Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبالعمل بطاعته تطيب الحياة وتنزل البركات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia kheri anampa ilmu ya fiqhi ya dini. Tunaendelea na dursi zetu za fiqhi, tunaendelea na kitabu chetu cha Talqinu Sibyan. Na darsa iliyopita ilikuwa ni mwanzo wa al-maqsid athani, makusudio ya pili, ambayo yanaeleza yale yaliokuwa wajibu juu ya mwanadamu kuyatekeleza katika nguzo za Uislamu. Na tuliambiwa kwamba yako aina mbili au ziko ibada aina mbili. Kuna ibada badania, ibada za kiwiliwili, na ibada malia, na ibada za kiwiliwili. Ibada ya mali kama vile kutoa zaka na kulipa madeni na kutoa haki ya mgeni na ibada nyinginezo. Na ibada ya kiwiliwili imegawika sehemu mbili: ibada ya kiwiliwili kitupu kama sala na saumu na ibada nyinginezo ambazo hahitajiki mtu kutoa mali. Na kuna ibada za kiwiliwili na mali, kwa maana atahitaji kutekeleza kwa mwili wake, lakini vile vile itahitajika mali. Na mfano wa ibada kama hizo Sheikh ametuambia jihadi na kwenda kutekeleza ibada ya hija na ibada nyinginezo ambazo ametueleza Sheikh, na mtarejea vizuri katika darasa iliyopita kuisikiliza ili mfahamu vizuri. Kwa hivyo leo tunaendelea na mlango mwingine ambao unazungumza kuhusu sala tano, kama mnavyoona hapo, babun fi salawati alkhams, mlango katika sala tano. Baadaye nitatumia kopi ambayo ndani yake itakuwa na harakati zimewekwa ndani yake, fatha, kisra, dhamma, kiasi ambapo itakuwa ni rahisi kusoma insha Allah. Itatumwa katika grupu. Fa amma sala, basi amma sala fahiya ibadatun badaniya, ni ibada ya kiwiliwili khalisa kitupu. Tajibu ala almukallaf, ni wajib juu ya mukallaf, fi alyawmi wal layla, katika mchana na usiku, khamsa maratin, mara tano. Wa hiya awwalu lawazimi, nalo ni jambo la mwanzo, baada ilmi al-i'tiqadi, baada ya ilmu ya itikadi. Fa amma sala, amma sala fahiya ibadatun badaniya, ni ibada ya kiwiliwili khalisa kitupu. Tajibu ala almukallaf, ni wajib juu ya mukallaf kuitekeleza, fil yawmi wal layla, katika mchana na usiku, khamsa maratin, mara tano. Wa hiya awwalu lawazimi baada ilmi al-i'tiqadi, nalo ni jambo la mwanzo baada ya elimu ya itikadi. Na sala maana yake ni dua. Kilugha sala maana yake ni dua.
Na kisheria ni ibada maalumu ya kutekelezwa kwa namna maalumu katika nyakati maalum. Kwa hivyo hii sala ni ibada badania, ni ibada ya kiwiliwili khalisa kitupu, kwa maana haihitaji kutoa mali. Mtu anaitekeleza kwa kiwiliwili chake kwa kutumia nguvu zake na afya yake na fahamu yake na akili yake aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sala ni wajibu katika hali zote. Kwa hivyo anasema tajibu ala kulli mukallaf, ni wajibu juu ya kila mukallaf. Na mukallaf ni mtu alokwisha baleghe na mwenye akili timamu, huyo ndio mukallaf. Na mukallaf maana yake mwenye kulazimika kufanya ibada na kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Kwa hivyo sala ni ibada ya wajibu. Kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa aqimu sala, nasimamisheni sala. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bunya alislamu ala khamsi, kwamba Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, kukiri kwamba hapana mola asiyekuabudiwa kwa haki ila Allah, na Muhammad ni mtume wa Allah, wa iqama salah, na kusimamisha sala. Kwa hivyo sala ni wajibu juu ya kila mukallaf, na ni wajibu kwa katika hali zote, awe mzima, awe mgonjwa, awe nyumbani, awe safarini, awe yuko katika hali ya amani, awe katika vita, sala ni wajibu kuitekeleza, muradi kwamba fahamu ipo ndani ya kichwa chake. Kwa ndio maana utaona kwamba kuna sala ya mtu aliyokuwa kawaida, kuna sala ya mgonjwa, kuna sala ya watan, kuna sala ya safarini, kuna sala za hofu, kwa sababu sala mtu hana njia ya kuikwepa, kwa kila hali inamwajibikia sala, muradi yeye ana fahamu yake. Kama atakuwa ndio hana fahamu, kapoteza akili au kapoteza fahamu, hapo ndio atakuwa amesameheka kuswali. Kwa hiyo ni wajibu ya kila mukallaf fil yaumi wal laila, katika mchana na usiku, khamsa marati, mara tano. Kwa hiyo kuna baadhi ya sala zinaingia katika mchana na baadhi ya sala zinasaliwa usiku. Tukizikusanya zote kwa ujumla zinakuwa ni sala tano. Wa hiya awwalu lawazimi baada ya ilmi al-i'tiqadi, nalo ni jambo la mwanzo la lazima baada ya elimu ya itikadi. Yani baada ya mtu kusha kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufahamu nguzo zote za Uislamu, jambo la mwanzo linamwajibikia ni kusali. Yani baada ya nguzo ya shahada tu tunakutana na nguzo ya sala. Naam. Kwa hivyo huo ulikuwa ni utangulizi wa mlango wa sala, utangulizi wa mlango wa sala. Okay. Naam. Kwa hivyo tunaendelea leo na vile tunaendelea na somo jingine. Sheikh anasema hapa al-mafruḍat wa baadhi as-sunan wan nawafil. Kitano atieni ukurasa hapa, lakini nikijaribu kutia ukurasa hapa anasema only host can share. Ngoja kwanza
Nakurudishia hosti kidogo basi.
Nirudishie niwekee ukurasa.
Tayari? Okay.
Naam.
Haya. Tayari.
Yeah.
Haya. Naam. المفروضات وبعض السنن والنوافل. المفروضات وبعض السنن والنوافل. Sala za fardhi na baadhi ya sunna na nafila. Adhuhur, wakati wa dhuhuri. Kwa hivyo anaanza kutuelezea shekhe sala moja moja. Anatuelezea sala ya fardhi na baadhi ya sunna ambazo zinazosaliwa kabla ya sala hizo za fardhi na baada ya sala hizo za fardhi, na sala za nafila pia ambazo zinasaliwa baada ya sunani arratiba. Kwa hivyo adhuhuri, sala ya mwanzo ni sala ya dhuhuri. Hata Jibril alipokuja kumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kusali, alikuja kwanza, alianza wakati na wakati wa dhuhuri. Kwa hivyo sala ya mwanzo ni ya dhuhuri. Adhuhur, sala ya dhuhuri, fayajibu alaihi, ni wajib juu yake, fi wakti dhuhuri, katika wakati wa dhuhuri, arba'u rakaati, kusali raka nne. Yaqra'u fi kulli raka'a, atasoma katika kila rakaa, bifatihati alkitab sirra, atasoma ufunguo wa kitabu kwa siri, kwa maana atasoma suratul Fatiha kwa siri. Wala yazid alaiha shay'an min alquran, wala sizidishe juu yake chochote katika Qur'an. Thumma yu'maru, kisha anaamrishwa, an yusalli ba'da hadhihi al-arba'i, asali baada hizi rakaa nne, rak'ataini, rakaa mbili. Yakra'u fi kulli rak'atin, atasoma katika kila rakaa fatihata alkitabi wa sura, ufunguo wa kitabu, yani sura ya alhamdu wa sura na sura nyingine. Thumma yustahabu lahu, kisha inapendelewa kwake, an yusalli ba'da hataini rak'ataini, baada kusali hizo raka mbili, rak'ataini, asali raka mbili nyingine tatawuan, za taa, yani itakuwa nafila tena ziada. Yaqra'u fi kulli rak'atin, atasoma katika kila rakaa fatihata alkitabu wa sura, ufunguo wa kitabu na sura. Watakunu alqiraa fi jamii dhalika sirran, na kinakuwa kisomo fi jamii dhalika, katika sala zote hizo, sirran, kwa siri, hatoi sauti, anasoma kwa siri. Nitarejea tena, adhuhur, adhuhuri, fayajibu alayhi fi waqti adhuhuri, basi ni wajibu juu yake katika wakati wa dhuhuri, arba'u rak'ati, kusali raka nne. Yakra'u fi kulli rak'atin, atasoma katika kila rakaa bifatihati alkitabi sirra, ufunguo wa kitabu, yani sura alhamdu kwa siri. Wala yazid alaiha, wala sizidishe juu yake, kwa maana katika raka zote atasoma alhamdu peke yake katika kila raka kwenye hiyo sala ya dhuhuri. Wala yazid alaiha shay'an, wala sizidishe juu yake chochote, min alqur'ani, katika Qur'an. Thumma yu'maru, kisha anaamrishwa, an yusalli ba'da hadhihi al-arba, asali baada hizi nne za fardhi, rak'ataini, asali rakaa mbili za sunna. Yakra'u fi kulli rak'atin, atasoma katika kila rakaa fatihat alkitab, ufunguo wa kitabu, wa sura na sura nyingine, yani alhamdu na sura nyingine. Thumma yustahabu lahu, kisha inapendelewa kwake, an yusalli ba'da hataini, asali baada hizo mbili, rak'ataini, rakaa mbili, asali baada. Thumma yustahabu, kisha inapendelewa, an yusalli baada hataini rak'ataini, asali baada hizo rakaa mbili, rak'ataini tatawwa, rakaa mbili nyingine za taa. Yakrau fi kulli rak'atin, atasoma katika kila rakaa fatihat alkitabu wa sura, ufunguo wa kitabu na ufunguo wa kitabu na sura. Watakunu alqiraa fi jamii dhalika sirran, na kisomo kitakuwa katika rakaa zote hizo kwa siri. Kwa hivyo hiyo ndio sala Ya dhuhuri atasali rakaa nne, na katika rakaa zote hizo atasoma alhamdu peke yake. Kisha baada ya kushasali hizo rakaa nne za fardhi hizo, anaamrishwa, sio amrisho la wajib, lakini amrisho la sunna, kusali rakaa mbili za sunna. Atasoma katika kila rakaa alhamdu na sura. Kisha vile vile inapendelewa baada ya kusali hizo mbili, yani baada ya kusali hizo rakaa mbili za sunna baada ya dhuhuri, aongeze na nyingine tena mbili za nafila za taa, nazo vile vile atasoma ndani yake alhamdu na sura kwa siri. Kwa hivyo katika sala zote hizo, sala hiyo ya fardhi, adhuhuri rakaa nne, na sunna baada yake rakaa mbili, na sunna nyingine na nafila rakaa mbili, kisomo kinakuwa kwa siri na wala sio kwa sauti. Naam, sala la asiri. Sala la asiri wajibu alayhi fi waqti al-asri, na ni wajibu juu yake katika wakati wa asiri arba'u rak'atin, kusali rakaa nne, wa hiya faridatu al-asri, nayo ni faridha la asiri. Yakra'u fi kulli rak'atin minha, atasoma katika kila rakaa miongoni mwake fatihata al-kitabi wahdaha, ufunguo wa kitabu peke yake. Watakunu alqiraa fiha sirra, na kisomo kinakuwa ndani yake ni cha siri, hatoi sauti. Ni sawa sawa anasali peke yake, ni sawa sawa anasali imamu au anasali jamaa maamuma, kisomo kinakuwa ni kwa siri. Haya, almaghrib, sala ya magharibi. Wayajibu alaihi, na ni wajibu yake, fi wakti almaghribi, katika wakati wa magharibi, thalathu rakaati, kusali rakaa tatu. Wa hiya faridhatu almaghribi, nayo ni fardhi ya magharibi. Yakra'u fi rak'ataini alulayaini, atasoma katika rakaa mbili za mwanzo fatihata alkitabi wa sura, ufunguo wa kitabu na sura nyingine, yani alhamdu na sura. Wa fi rak'ati thalitha, na katika rakaa ya tatu fatihata alkitabi wahdaha, ufunguo wa kitabu peke yake. Fa in kana imama, basi kama atakuwa ni imamu, qaraa jahran, atasoma kwa sauti fi rak'ataini alulayaini, katika rakaa mbili za mwanzo. Wa asarra alqiraa, na atasoma kwa siri fi rak'ati thalitha, katika rakaa ya tatu. Wa in kana ma'muman, na kama atakuwa ni ma'mum, asarra alqiraa, atasoma kwa siri fi thalathi rakaati kulliha, katika rakaa tatu zote. Wala yaqra'u alma'mum, na wala hasomi ma'muma khalfa al-imam, nyuma ya imam. Wala yaqra'u al-ma'mum, na wala hasomi ma'muma khalfa al-imam, nyuma ya imam, illa fatihata al-kitabi sirran, isipokuwa ufunguo wa kitabu kwa siri. Wayusannu lahu, na inasuniwa kwake yeye sunna muakkada, sunna iliyotiliwa mkazo. Tunaona kule kwenye al-asri, kwenye dhuhuri hatukuambiwa sunna iliyotiliwa mkazo, lakini sasa hapa tumeambiwa wayusannu lahu, baada ya magharibi hiyo, na inasuniwa kwake yeye sunna muakkada, kusali sunna iliyotiliwa mkazo, sala rak'ataini, sala ya rakaa mbili, baada faridhati al-maghribi, baada ya fardhi ya magharibi. Yakra'u fi kulli rak'atin minhuma, atasoma katika kila rakaa katika hizo rakaa mbili fatihatal kitabi wa sura, ufunguo wa kitabu na sura. Wayustahabbu lahu, na inapendelewa kwake, wayustahabu lahu, na inapendelewa kwake, an yusallia ba'dahuma, asali baada ya hizo mbili ambazo ndo muakada zimetiliwa mkazo, rak'ataini tanaffulan, rakaa mbili za nafila. Yakra'u fi kulli wahida, atasoma katika kila rakaa katika kila rakaa miongoni mwake Yakra'u fi kulli rak'atin minhuma, atasoma katika kila rakaa yakra'u fi kulli wahidatin minhuma, atasoma katika kila rakaa ndani yake fatihatal kitabi wa sura, ufunguo wa kitabu na sura. Tarejea tena, almaghribu magharib, wayajibu alayhi, na ni wajibu juu yake fi wakti almaghribi, katika wakati wa magharibi, thalath rak'atin, kusali rakaa tatu. Wa hiya faridhatu almaghribi, nayo ni fardhi ya magharibi. Yaqra'u fi rak'atayn alulayayn, atasoma katika rakaa mbili za mwanzo fatihatal kitab wa sura, ufunguo wa kitabu na sura. Wa fi rak'ati thalitha, na katika rakaa ya tatu fatihatal kitab wahdaha, ufunguo wa kitabu peke yake, yani alhamdu peke yake. Fa in kana imaman, basi kama atakuwa imamu, qaraa jahran, atasoma kwa sauti ili maamuma wamsikie. Fi rak'atayn alulayayn, katika rakaa mbili za mwanzo. Wa asarra alqiraa fi rak'ati thalitha, na atasoma kwa siri katika rakaa ya tatu. Wa in kana ma'muma, na kama atakuwa ni ma'mum, asarra alqiraa, atasoma kwa siri fi raka'a fi thalathi rak'aati kulliha, katika rakaa tatu zote. Wala yaqra alma'mum, na wala hasomi ma'mum khalfa al-imam, nyuma ya imamu, illa fatihata alkitabi sirra, isipokuwa ufunguo wa kitabu kwa siri. Wayusannu lahu, na imesuniwa kwake sunna muakkada, sunna iliyotiliwa mkazo, salatu rak'ataini, sala ya rakaa mbili, min ba'di faridhati al-maghribi, baada ya fardhi ya magharibi, kwamba imepokelewa kwamba Mtume alikuwa haiwachi sunna hii ila katika hali ya kuchanganya baina ya sala mbili, magharibi na isha, katika safari ndio akiacha, la sivyo basi huwa haiachi, anaisali baada ya magharibi. Kwa hivyo ni sunna muakkada iliyotiliwa mkazo. Yakra'u fi kulli rak'atin minhuma, anasoma katika kila rakaa katika hizo rakaa mbili Fatihatal kitab wa sura, ufunguo wa kitabu na sura kwa siri. Wa yustahabbu lahu, na inapendelewa kwake yeye, an yusalli ba'dahuma, asali baada ya hizo mbili rak'ataini tanafula, rakaa mbili za nafila. Yakra'u fi kulli wahidatin minhuma, atasoma katika kila moja miongoni mwa hizo rakaa mbili Fatihatal kitab wa sura, ufunguo wa kitabu na sura. Kwa hivyo sala ya magharibi ina rakaa tatu. Katika rakaa ya mbili za mwanzo anasoma alhamdu na sura. Kwa kama itakuwa ni imam atasoma kwa sauti, na kama ni maamuma anasoma kwa siri. Na rakaa ya tatu anasoma alhamdu peke yake na anasoma kwa siri, ikiwa imamu kwa siri, ikiwa maamuma kwa siri. Ama maamuma yeye katika rakaa zote tatu atasoma alhamdu peke yake kwa siri. Ni imamu peke yake katika zile rakaa mbili za mwanzo ndio anasoma alhamdu na sura kwa sauti. Kisha baada ya kushasali hizo rakaa tatu za fardhi ndio anatakiwa asali sunna ya rakaa mbili, sunna iliyotiliwa mkazo, sunna muakkada, sunna iliyotiliwa mkazo, rakaa mbili. Katika kila rakaa atasoma alhamdu na sura kwa siri. Kisha vile vile inapendelewa baada ya hizo mbili kuongeza na nyingine mbili za nafila ambazo atasali katika kila rakaa atasoma alhamdu na sura nyingine. Kwa hivyo naona mpaka hapa tutamalizia darasa yetu, tumebakisha sala mbili, wakati umeisha. Wakati umeisha tuliopanga. Inshallah tutakuja kumalizia katika wiki inayokuja inshallah. Inawezekana kwamba mna programu nyingine au tuendelee tumalizie.
Ustazi, tuendelee, leo hatuna program nyingine mpaka after 1 hour.
Haya basi ni ruhusu nipate kuweka ukurasa mwingine hapa.
Okay, shukran, nakulekea.
Naam, al-isha wayajibu alayhi, na ni wajibu juu yake, fi wakti al-isha, katika wakati wa isha al-akhira ya mwisho. Yani sala ya isha inaitwa al-isha al-akhira, isha ya mwisho. Ni wajibu juu yake arba'u rak'atin, kusali raka nne, faridhata al-isha, fardhi ya isha al-akhira ya mwisho. Yaqra'u fi kulli rak'ati, fi kulli rak'atayn al-ulayayn, yaqra'u fi rak'atayn al-ulayayn, atasoma katika rakaa mbili za mwanzo Fatihat al-kitabu wa sura jahra, ufunguo wa kitabu na sura nyingine kwa sauti. In kana imaman, kama itakuwa ni imam, wa sirran, na kwa siri, in kana munfarida, kama atakuwa anasali peke yake. Wala yaqra'u al-ma'mum khalfa al-imam, na wala hasomi maamuma nyuma ya imam, illa fatihata alkitabi sirra, isipokuwa ufunguo wa kitabu kwa siri. Wayaqra'u fi rak'atayn al-ukhrayayn, na atasoma katika rakaa mbili nyingine, yani zile mbili za mwisho, fatihata alkitabi wahdaha, ufunguo wa kitabu peke yake, sirran, kwa siri. In kana imama, kama itakuwa ni imamu, au maamuma, kama atakuwa maamuma, au munfarida, au anasali peke yake. Wayumaru an yusalli ba'da hadhihi alfariidha, na anaamrishwa asali baada hii fardhi ya Isha rak'ataini, asali rakaa mbili, bifatihati alkitabi wa sura, kwa ufunguo wa kitabu na sura, yani alhamdu na sura. Alwitr, naam. Kwa hivyo sala ya Isha hiyo ni wajibu kuisali katika wakati wa Isha, na baadaye kuna darsa inakuja ambayo itatueleza nyakati za sala zilivyo, mwanzo wake na mwisho wake. Kwa ni wajibu kusali katika wakati wa Isha rakaa nne. Katika rakaa mbili za mwanzo atasoma alhamdu na sura, na rakaa mbili za mwisho alhamdu peke yake. Ikiwa ni imamu atasoma alhamdu na sura katika rakaa mbili za mwanzo kwa sauti, na alhamdu peke yake katika rakaa mbili za mwisho kwa siri. Na maamuma atasoma kwa siri katika rakaa zote nne, na haruhusiwi kusoma nyuma imamu wake isipokuwa sura ya Al-Fatiha peke yake. Sura nyingine anakaa kusikiliza. Na yule mwenye kusali peke yake basi atasoma vile vile alhamdu na sura katika rakaa mbili za mwanzo kwa siri, yani asome kwa namna ambayo anajisikia tu mwenyewe kwa mbali, na zile rakaa mbili za mwisho atasoma alhamdu peke yake kwa siri. Alafu baada ya kushasali hizo rakaa nne, anaamrishwa, yani amrisho la sunna, kusali rakaa mbili, katika kila rakaa atasoma alhamdu na sura, kama alivyosema Ibn Abbas kwamba man salla rak'atayn ba'da al-isha, yani mwenye kusali rakaa mbili baada ya isha, kana min alladhina, atakuwa miongoni mwa wale ambao yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, miongoni mwa wale ambao wenye kukesha usiku hali ya kuwa wenye kusujudu na kusimama. Yani kama hakupata kusali qiyamu laili, angalau ala alaqali kapata kusali angalau qiyamu laili rakaa mbili, kwa sababu wakati wa qiyamu laili baada salati al-isha, na kila ikiwa usiku mkubwa ndio inakuwa bora zaidi. Kwa hivyo akipata angalau rakaa mbili na hakuamka usiku kusali qiyamu laili, basi itakuwa angalau kapata rakaa mbili za qiyamu laili. Alwitr, sala ya witri, wajibu alayhi, na ni wajibu juu yake, ma baina al-isha al-akhira, baina ya wakati wa isha ya mwisho, ila alfajiri, mpaka alfajiri, thalathu rak'atin, kusali rakaa tatu, wa hiya alwitru, nayo ni sala ya witri. Yakra'u fi thalathi kulliha, Anasoma katika rakaa zote tatu Fatihatal kitabi wa sura, ufunguo wa kitabu na sura. Alwitru, sala ya witru, wayajibu alayhi ma baina al-ishai, wayajibu alayhi, ni wajib juu yake kwamba maulama wamehtilafiana kuhusu sala ya witri. Wengine wamesema kwamba ni sala ya wajib kama ilivyokuja katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inna Allaha zadakum salatan sadisa, Allah amewazidisheni sala sita, ala hiya alwitri, jueni hiyo ni sala ya witri. Na baadhi ya maulama wanasema kwamba la, ni sunna muakkada, ni sunna iliyotiliwa mkazo. Ni sunna muakkada, ni sunna iliyotiliwa mkazo kama ilivyokuwa sunna ya baada ya magharibi na sala ya sunna raka mbili kabla ya sala ya alfajiri. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khamsu salawatin katabahunna Allahu ala al-abdi, sala tano Allah subhanahu wa ta'ala amezifaradhisha juu ya mja. Alipokuja yule bedui akamwambia usali sala tano, akamwambia kuna nyingine, akamwambia hakuna isipokuwa labda usali sala za sunna. Naam. Kwa hivyo swala hili wamehtilafiana kwa maulama. Kwa hivyo rai ya Sheikh ilikuwa kwamba ni sunna ya wajib. Wajibu alaihi, na ni wajibu juu yake, ma baina al-ishai na yani baina ya sala ya isha al-akhira ya mwisho ila alfajiri, mpaka wakati wa alfajiri. Yani hapa tubainishia wakati wa witri kwamba wakati wa sala witri ni baada ya sala ya isha, unaendelea, ikija ikiingia alfajiri wakati wake umeisha. Yani ni katikati baina ya sala ya isha na alfajiri. Kwa hivyo ukishasali sala ya isha unaweza ukaisali witri. Ikifika alfajiri, kadhini alfajiri, wakati wake tayari umeisha. Na kila unaposali usiku sana ndio inakuwa bora zaidi na thawabu zapatikana nyingi. Haya. Kwa hivyo baada ya kutueleza wakati wake, ametueleza rakaa zake kwamba thalathu rakaati, yani kusali rakaa tatu, wa hiya alwitru, nayo ni sala ya witri, yaqra'u fi thalathi kulliha, atasoma katika rakaa zake rakaa tatu zote hizo Fatihatal kitabi wa sura, ufunguo wa kitabu na sura, yani alhamdu na sura. Asije akaja akasali kama magharibi zile ile rakaa mwisho akasoma alhamdu peke yake, la, rakaa zote tatu atasoma alhamdu na sura. Alfajru, alfajiri. Naam, na namna ya kusali witri zinasaliwa rakaa tatu. Kwa hivyo unaweza ukazisali rakaa tatu mfululizo, kwamba ukifika rakaa pili unakaa tahiyatu, alafu tena baadaye unasema Allahu akbar, unanyanyuka kama magharibi, unasali rakaa ya tatu kwa alhamdu na sura, alafu unakuja unakaa chini tena na unamaliza sala yako. Na namna ya pili unasali rakaa mbili. Unasali rakaa ya kwanza, rakaa ya pili unasoma tahiyatu, baadaye unatoa salamu, alafu unanyanyuka tena unasali rakaa moja peke yake. Na hii na namna hii ya kusali ndio inatiliwa mkazo na mashekhe kwamba ni wanasema ni namna iliyokuwa sahihi zaidi, namna iliyokuwa ni sahihi zaidi kama anavyoitilia nguvu Sheikh Ahmed, mufti wetu Sheikh Ahmed Al-Khalili hafidhahullah, na mashekhe wengine. Naam. Alfajru, alfajiri, fa idha talaa alfajru, itakapochomoza alfajiri, sunna lahu, imesuniwa kwake yeye an yusalli rak'ataini, asali rakaa mbili, wa hiya sunnatu alfajri, nayo ni sunna ya alfajiri. Kwa hivyo ikiingia tu alfajiri, unatakiwa kwanza uanze kusali na sunna ya alfajiri. Na hii sunna alfajiri ni katika sunna zile tuliwa mkazo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo vyote ndani yake. Bora kuliko utajiri wa Bill Gates, usinifahamu bora kuliko ufalme wowote, yani bora kuliko dunia na kilicho na vilivyomo vyote, hizo rakaa mbili. Sasa sijui tupewe nini. Kwa hiyo kiingia tu wakati wa alfajiri, fa idha talaa alfajru, itakapochomoza alfajiri, sunna lahu, imesuniwa kwake an yusalli rak'ataini, asali rakaa mbili, wa hiya sunnatu alfajri, leo ni sunna ya alfajiri.
Fayaqra'u fi kulli wahidatin minhuma, atasoma katika kila rakaa moja miongoni mwa hizo mbili Fatihat alkitabi wa sura, ufunguo wa kitabu na sura. Wajibu alaihi, na ni wajibu juu yake, baada dhalika, baada ya hapo, yani baada ya kuzisali hizo rakaa mbili za sunna, an yusalli rak'ataini, asali rakaa mbili, wa hiya faridhatu alfajri, nayo ni faridha ya alfajiri. Yakra'u fi kulli wahidatin minhuma, atasoma katika kila rakaa moja miongoni mwa hizo mbili Fatihat alkitabi wa sura, ufunguo wa kitabu na sura. Jahran, kwa sauti, in kana imama, kama itakuwa ni imam, wa sirran, na kwa siri, in kana munfarida, kama atakuwa nasali peke yake. Sawa. Na siri ya hapa kwamba ni ile sauti ndogo ndogo ambayo unaisikia mwenyewe tu kwa mbali, sio siri kama ile siri ambayo unaosoma katika unaofanya katika zile rakaa ambazo zinasoma alhamdu tupu peke yake. Wala yaqra'u al-ma'mumu khalfa imamihi, na wala hasomi maamuma nyuma imamu wake ila fatihat alkitabu wahdaha, isipokuwa ufunguo wa kitabu peke yake, sirran, kwa siri. Kwa hivyo hapo tutakuwa tumemaliza sasa darasa yetu ya leo. Kwa hivyo leo tumezungumzia kuhusu sala tano na jinsi zinavyosaliwa. Kwa hivyo Sheikh ametuanzia na wakati wa dhuhuri, kwamba akasema unapoingia wakati wa dhuhuri kwamba ni wajibu juu ya Muislamu kusali rakaa nne, na katika rakaa zote nne hizo atasoma alhamdu kwa siri. Kisha baada ya hapo anaamrishwa amrisho la sunna, sio la lazima, kusali rakaa mbili za sunna ambazo katika kila rakaa atasoma alhamdu na sura. Alafu baadaye akishasali hizo mbili tena inapendelewa kufanya nyongeza ya rakaa tena nyingine mbili za sunna, katika kila rakaa atasoma alhamdu na sura. Kisha ukiingia wakati wa alasiri ni wajibu juu yake kusali rakaa nne, na katika rakaa zote hizo nne atasoma alhamdu peke yake. Na katika sala la asiri hakuna sunna ambayo ya kablia wala ya baadia, ila kama ataingia msikitini asali ile sunna ya tahiyatul masjid. Alafu tena unakuja wakati wa magharibi, ni wajibu wa Muislamu kusali rakaa tatu. Katika rakaa mbili za mwanzo atasoma alhamdu na sura, na rakaa ya mwisho atasoma alhamdu peke yake. Katika rakaa mbili za mwanzo kama ni imamu atasoma kwa sauti, na kama maamuma atasoma alhamdu peke yake kwa siri katika rakaa zote. Ama rakaa ya mwisho ya tatu ile ambayo inasoma alhamdu peke yake, wote watasoma kwa siri, imamu na maamuma. Kisha baada ya hapo anaamrishwa kusali rakaa mbili za sunna muakkada, sunna iliyotiliwa mkazo, rakaa mbili, katika kila rakaa atasoma alhamdu na sura. Alafu vile vile inapendelewa kufanya nyongeza nyingine ya rakaa mbili ambazo katika kila rakaa atasoma alhamdu na sura kwa siri. Alafu unapoingia wakati wa Isha, ni wajibu juu ya Muislamu vile vile kusali rakaa nne. Rakaa mbili za mwanzo atasoma alhamdu na sura, na rakaa mbili za mwisho atasoma alhamdu peke yake. Kama imamu atasoma kwa sauti katika rakaa mbili za mwanzo, na kama maamuma atasoma rakaa zote kwa siri na hasomi nyuma ya imamu wake isipokuwa sura ya alhamdu, nyingine anasikiliza. Ama rakaa ya mwisho imamu na maamuma wote watasoma kwa siri. Alafu kuna witri ambao wakati wake ni baada ya Isha mpaka inapoingia alfajiri. Ikiingia alfajiri wakati wake unaisha. Kwa hivyo ni sunna muakkada imetiliwa mkazo kwamba mtu kama alivyosema kwamba haiwachi hiyo sala isipokuwa al-ajiz, yani mtu ambaye aliyeshindwa kabisa, mgonjwa kabisa, hawezi. Kwa hivyo ni wajibu, yani anahimizwa kusali sunna iliyotiliwa mkazo, au wengine wamesema kwamba ni wajibu kusali rakaa tatu za witri. Na vile vile kama hajisikii uzuri mgonjwa anaweza akasali moja. Kwa hivyo katika rakaa zote tatu hizo atasoma alhamdu na sura. Alafu na vile vile bila kusahau wakati wa Aisha kabla kusali witri kuna zile rakaa mbili ambazo ni za sunna, asali rakaa mbili ili aweze kuwa miongoni mwa wale yakumuna lirabbi yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, alafu anasali witri.
Na baada inapochomoza alfajiri inapendelewa ni kusali sunna iliyotiliwa mkazo rakaa mbili, atasoma kila rakaa alhamdu na sura. Baada ya kumaliza kusali rakaa mbili, ndio itakuwa ni wajibu kwake yeye sasa kusali sala ya fardhi ya alfajiri rakaa mbili ambazo atasoma alhamdu na sura kwa sauti kama itakuwa ni imam, na kwa siri ya kiasi fulani kama itakuwa nasali peke yake, na atasoma alhamdu peke yake kwa siri maamuma anapokuwa nyuma ya imamu wake katika rakaa zote mbili. Wallahu a'lam, na Allah ndio mwenye kujua zaidi. Kwa tumwambie Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie milango ya fahamu na elimu na atupe taufiki ya kutekeleza yale yote mazuri ambayo tumejifundisha. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka anta rabbu wa anta al-hakamu wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Fafahamnaha Sulaymana kullan atayna hukman wa ilma وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله. Naam, tunaweza kusimamisha recording sasa. Kwa hivyo wakati wetu umeisha na umepitiliza. Kwa hivyo katika darsa inayokuja insha Allah tutafanya mukhtasar, na vile vile tunaweza kuuliza wanafunzi baadhi ya masuala ili kujua kwamba wamefahamu hawajafahamu.